Okay, niwakaribishe tena siku nyingine. Kwa neema za Mungu tumepata kibali cha kuendelea kudiscuss. Sasa tunaendelea na sehemu ambako tulipoishia juzi ambako ilikuwa ni subnet. Tulifanya short introduction ya subnetting, tukaona ni kudivide a large network into small network and tukaona kwamba kuna things ambazo unatakiwa kujiuliza kwenye kichwa kabla ya kuendelea. Yaani ukipewa tu subnet unatakiwa kuweza kujibu maswali manne, lakini naongezea la tano. Unasema what is the broadcast address? Sababu ukishapata subnet, kumbuka subnet is like a network ID, network part, network portion. Lazima ujue pia broadcast address ni ipi. Ukishaweza kujua subnetting huwezi ikakuchenga, haiwezi ikakuchenga hata kidogo. Kuna wengine, kuna namna nyingi za kutengeneza subnet. Unaweza ukatumia sijui end operation, sijui mambo gani gani, whatever the case, ile ambayo uta feel comfortable kutumia, it will be good for you. Lakini naomba Mungu anisaidie. Tunajaribu kutengeneza mazingira hapa, hata ukiangalia tu hivi huwa una uwezo wa kugundua hii itakuwa na subnet ngapi. Sasa hapo ndio ile unafanya calculation kwenye power of 2, power of 2, nani, power of 2 kwenye kichwa. Ukiweza tu kufanya power of 2, yani ukajua labda 1 2 power 1 ni 2 power 0 ni 1. Any number power 0 by the way is 1. Yani anzia hapo. Any number power 0 is 1. So tunachopambana nacho hapa ni power of 2. Kwa mbili inakaa hapa, mbili inakaa hapa, n hapa. Hii ni power of 2. So kwenye power of 2 hakikisha unajua 2 power 0, 2 power 1, 2 power 2, 2 power 3, 2 power 4 up to 2 power n minus whatever the case. Nikisema minus 1 inaweza ikawa hata mara 100 toa moja, lakini minus not necessary. But nikiwa namaanisha nini? Ukiweza kujua hizi power of 2 inakusaidia sana kwenye calculations za subnet. Kwa mfano, unatakiwa kujua kwamba IP address of IPv4 represented in what? Octet. Yaani unatakiwa kujua hichi kitu ni cha muhimu sana. Kwa mfano class A yeye ana octet 4, wote wana octet 4, but ambayo ina represent network by default ni octet namba 1. Kwa mfano class A, let's say 10.10.10.1, sawa? Hapa utakuwa na octet, sawa? Utakuwa na octet nikiwa na maana kwamba hii hapa itakuwa ni octet namba 1, sawa? Hii hapa itakuwa ni octet namba 2. Hili block hapa litakuwa ni octet namba 3 na hili block hapa ni octet namba 4. Sasa nimefanya hivi ili tutokee hapa tuweze kuelewana kwa pamoja. Ili hapa ni octet namba 4 na tunaziseparate kwa dot decimal notation, sawa? So ukiwa unasema octet unamaanisha nini? These are all octet, sawa? Hizi zote ni octet. Sasa ukiwa unasema octet unamaanisha nini? Unamaanisha hivi, kila octet have 8 bits. Each octet of IP address have 8 bits. Let me 8 bits. Sawa, kila octet ina 8 bits.
Sasa kama kila octet ina 8 bit, maana yake ni kwamba huyu 10 natakiwa nimrudishe kwenye octet, nikiambiwa nimpresent kwenye bits natakiwa nimrudishe. Huyu 10 nimpresent kwenye bit natakiwa kumrudisha, huyu 10 natakiwa kumrudisha. Sasa basi IP address tuna represent vipi? Let me do this way. Alafu niweke hivi. Hii ndo octet moja peke yake. Sawa eh? Niweke hivi. Nachora hivi kwanza. Kama kuna kingine nitaongeza. Alafu nitenganishe. Nataka nitengeneze block 8. 1, 2, 3. Zitatoshana kweli? 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, si ndio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hayako dimensional equal, but nataka uelewe concept. So unaposema octet, manake huyu 10 hapa, nikisema namchukua huyu 10, huyu na present kwenye bits, manake natakiwa ni convert kutoka kwenye binary kwenye decimal kwenda kwenye binary, nijaze vidude hapa. We know kwamba unaweza ukakutana na block network ya namna hii. Let me write this way. 1 10.10.10.0. Let's concentrate with this last octet. Hii inaitwa fourth octet. Hii hapa inaitwa third octet. Hii inaitwa second octet. Hii ni first octet. Ukiwa kwenye IP address lazima ujue hii ya kwanza upande wa kushoto ni first octet na inapresentiwa kwenye 4 bits. Hii ya pili ni second octet, hii ya tatu ni third octet na hii ya nne ni fourth octet. Sasa angalia fourth octet, nikisema niandike hapa itakuwa ni 0 0 0 0, yote zitakuwa ni 0 0 0 0 0 0 0 0 0 0. Kwa nitakuwa na visifuri sifuri vyote. Na sasa nikitaka kwa mfano huyu 10 nimwandike, na mwandikaje na mpataje? Chukulia hii octet ya tatu peke yake. We'll only deal with this and tuta move kwa ajili ya hii ni concept moja nataka niweke vichwani kwetu kwanza. Hii hapa. Tukitaka kuandika tunaandikaje? Sasa unatakiwa kujua power of 2 kwa kuanzia hapa sasa. Power of 2 tunaandikaje hapa? Hapa kuna 2 power 0 napata 1. Hapa ni 2 power 2 power 1, sawa, napata 2. Hapa ni 2 power 2 napata 4. Hapa ni 2 power 3 napata 8. Hapa ni 2 power 4 napata 16. Hapa ni 2 power 5 napata 32. Hapa ni 2 power 6 napata 64. Sawa? Hapa ni 2 power 7. Hii ni 2 power 7 napata 128. Sasa basi, nikitaka hii 10 nirudishe kwenye binary nafanyeje? Nakuja kwenye hichi kidude hapa, hichi kiblock chetu hichi, naangalia. Okay, hii ni 10. Sasa kwenye hizi octet wapi napata 10? Ukija hesabu ya haraka, let me tell you. Ukija ukiangalia hizi, angalia hizi power of 2, hizi jumla sasa hapa, angalia hapa. Angalia hapa, let's concentrate on here. Angalia hapa. Sawa? Utaona ni 128 64. Sasa 10 naipataje? Ili kuweza kuipata 10 natafuta namba ambazo nikizijumlisha napata 10. Kwa mfano, nikichukua 2 jumlisha 4 napata 6, jumlisha 8 imezidi 10. Hamna namba yote zaidi ya 8 na 2, yani nikichukua 8 jumlisha 2 napata 10. Hapa Kwenye hili jibu hapa kutabadilika sasa. Kwa hiyo kwenye 8, kwa sababu na 2 wanatiki kupata 10, hapa patakuwa ni 1. Sawa? Na hapa nako patakuwa ni 1. Huko kwingine kote utaweka 0. Kwa hiyo ile 10 ku convert inakuja kuwa hivi sasa. 1, yaani huku kwingine huku sasa kutakuwa 0. Let me do this ili tuelewane. Huku kwingine kutakuwa 0. Kwa hiyo kutakuwa ni 0 0 0 0 0 0. Zile zilizokubali peke yake ndio unaweka 1. Kwa hiyo nikiambiwa sasa ni present hii kwenye hii 10 10 binary iende kwenye nini? Iende kwenye, my lord, I wonder. Iende kwenye bits, itakuja kuwa hivi: 1 2 3 4 1 0 1 0. Kama una calculator convert hapo 2 4 6 8. Umeona? Hii ndo 10. Kwa hiyo hii octet ya tatu itakuwa ni hivi, octet ya nne itakuwa ni hivi, octet ya tano itakuwa ni hivi. Kwa sababu zote ni 10. Hii ya mwisho itakuwa ni hizi za kwanza hapa 0 0 0 0 0. Hii hapa. Sawa? Kwa hiyo ya mwisho sasa, hii ya mwisho ndio inatupa result. Natoa mfano mmoja alafu tuende mbele. Hii hapa inatupa result. So ukija kwa mfano hata kwenye calculator hapa. Kwenye calculator ukachukua calculator ya kompyuta yako ukabadilisha kwanza kwenda kwenye programming ili uweze kufanya conversion. Lazima uibadilishe iende kwenye programming kwanza. Uweze ukatumia normal hapa, uweze usije ukatumia scientific, programming hapa. Utaandika hii 10. Angalia hapa vizuri. Sasa naomba tusikilizane. Hii ni 10 ndio. Hapa zimeandikwa kwenye 4 bits. Ni 1 0 1 0. Sisi tunatakiwa kuandika kwenye 8 bits. Huku unaongeza sifuri mwanzoni upande wako wa kushoto. Ukiongeza huku mwisho zina maana. Kwa hiyo unaongeza huku upande wa kushoto. Ndio maana unaona huku kwetu kuna 0 0 0 0 ili ziweze kutumia 8 to meet ile quality ya kwamba a single octet ina bit 8. Kwa hiyo hapa ni 4 kweli, ambazo ni hizi 4 za mwisho hapa. Hizi hapa. Oh, what is this? Hizi 4 za mwisho hapa ni sahihi kabisa. Lakini we need to present a number into 4 8 bits kama inavyosema IP address inakuwa ni octet na kila octet ina 8 bit. Kwa hiyo unaongeza sifuri mwanzoni. Ndio maana ukija sasa ukitumia ile jedwali hili linakupa exactly, hauna haja ya kuongeza. Sasa basi nafanya mfano mmoja wa kuconvert hii IP hapa. Hii IP hapa 192.168.1.0. Tumeizoea sana hii kutumia class C. Sasa nataka ni convert, wewe utafanya mazoezi ya 168, mimi na convert tu 192. 192 peke yake. Unatakiwa kufanyaje ili kupata binary ya 192? Unasema hivi, okay, 192 nakuja kwenye hichi kiblock changu hapa. Yani niandike hapa. Nimeandika hapa ili niweze kuidirect kwamba tunaifanyia conversion. Haya. 192 na convert vipi? Okay, tunarudi kwenye mchoro wetu hapa. Ili isikusumbue, ongeza, hatupungukiwi kitu tukiongeza. We need to have a quality understanding. Ukishaweza kufanya hii conversion, eseba nani subnet utaona nyepesi mno. Sababu conversion ndio changamoto ya kwanza kwenye subnetting. Kujua hii inairudisha vipi huku, hii inairudisha vipi huku. Hata ukiambiwa kwamba inatumia nani? Inatumia inahitaji utoke kwenye octet kwenda kwenye binary, unakuta huwezi kutoka. So unachotakiwa kufanya hapa 192, unaangalia huku juu tena. Ili dude hapa ni la muhimu sana jamani. Naomba niliweke tena, nilimark hili hapa. Oh no no. Ile dude hapa ni la muhimu sana. Hii hapa na hii scenario hapa. Kwa Sababu ndio inatupa result huku. Ndio maana nimesema power of 2. So unachotakiwa kukifanya hapa, unasema hii 192 naipata wapi? Kwanza kabisa anza kutafuta ile kubwa. Kubwa hapa ni 128. Kwa hiyo by default hapa kwenye 128 naweza nikaweka moja. Kwa nini? Kwa sababu tayari iko ndani ya hii 192. Wengine wanatumiaga njia rahisi. Wanaangalia 192, wanatoa 128. Kwa hiyo anachukua 192 toa 128. Atabaki na itakubali kutoa, itabaki 64, si ni kweli? Si ni kweli?
Ndio.
Ehe, kwa akishaona imetoka tu anakuja anaweka moja hapa. Kwa hiyo hapa tutaanza kwa kuweka moja hapa. 1, maana yake ni bit 0, 1 iko imekubali. Haya, iliyobakia ni 64. Kwa hiyo ikisha bakia tu. Simuona nimechukua 192 toa 192 toa 128 imebaki 64. Kwa hiyo iliyobaki ndo naendelea nayo. Kwa hiyo nachukua 64 kutoa block linalofuata. 128 sigusi tena, nafuata block linalofuata. Kutoa 64. Napata ngapi? 0. Si ndio hivyo? Kwa hiyo nayo imekubali. Isiwe tu negative. Kwa hapa nakuja kuweka tena moja. Umeona eh? Haya, huku kwingine kumebaki 0. Kwa huku kwingine kote hakuwezi kutoa chochote. Kwa hiyo najaza masifuri huku sasa. Umeona? Kwa hiyo unapata 1 1 0 0 0 0. Kwa hiyo ukiona 1 1, unajua 192. Ukiona hata subnet ina 1 1 ngapi, unajua ina range kwenye 120 ngapi. Yaani inakuwa very simple. Let me show you. Ukija hapo ukabadilisha ukatafuta 92. 92. 192. 192. Angalia hapa. Si vimefanana hivi? Angalia hapa. Angalia na hapa chini. Si umeona vimefanana eh?
Ndio.
Okay. Kama tuko sawa sasa, nataka niongeze 164. Nataka niongeze ili watu tu tunaofahamu kidogo. Usije ukashangaa mbona hii 192 zinatoleka, haya 168 inatoleka pia. Acha nichukue moja hii. Hii moja kabisa. Hii moja. Achana 168, nataka nichukue moja hapa. Hata 160.
Engineer,
Naam.
tulipokuwa tuna convert 10 zilikuja namba 4. Hapo mwanzo zilikuja 8.
Kwa sababu gani? Imekuja 8 kwa sababu ukiwa unafanya conversion ya binary, sawa? Namba zozote za kulia kwako zile ni valid, yani zinasomeka. Ukiwa unafanya conversion ya binary au hexadecimal, namba za kulia zinasomeka, namba za kushoto hazisomeki. Sasa 10 iko kwenye 4 bit bado, haina uwezo wa kufika kwenye 8 bit. 192 tayari ina uwezo wa kufika kwenye 8 bit. Sasa kama ni ina uwezo wa kuishia kwenye 8, kwenye 4 bit, unafanyeje? Unaongeza sifuri mwanzoni.
Nyuma. Sawa sawa.
Nyuma, kwenye kushoto kwako. Hapa hivi. Ngoja nikuonyeshe hapa hivi. Hiki kidude hapa. Hizi zote zimeongezeka. Ukitumia hiki kiboksi unaweza usione kwa sababu si unatakiwa kujaza sifuri, wewe unafuata nani formula. Ila ukitumia calculator itakupa nini? Itakupa nini? Itakupa 4 tu peke yake. Sasa ikikupa 4 unafanyeje? Unaongeza sifuri huku mwanzoni ili kupata 4 bits kwenye IP address.
Sawa engineer.
Asante sana. Haya, tuconvert 168 alafu tuendelee. Sio kashangaa tumeisha convert hapa. Ukishaelewa hapa nikwambie ukweli, hata subnet ukiangalia unapata majibu. Yaani ukiangalia kiukweli unapata majibu, sidanganyi. Labda ukute mimi kichwa changu kimeyumba. Lakini unapata majibu. 168. Oho, hii rangi niliweka uongo. Hii rangi niliweka uongo. Oh, hii rangi ya wapi? Yaani select kwanza color hapa, naona nishaanza kuandika vitu visivyoeleweka. 168. Okay. Sasa kwenye 168 tunaiwekaje? Eh? Ngoja tunifanye hivi kirahisi. Tuamke mapema. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naiwekea hivyo tu tuamke mapema. Sasa unakuja tena 168 kama kawaida, chukua, ngoja nitumie calculator hapa. Chukua 168 toa ile ya kwanza ngapi? 128 toa 100, toa 128 unapata ngapi? 40. Kwa sababu imekubali hapa mwanzoni, yani ikikubali tu wewe unaweka moja, wala usihangaike kinachobaki. Imebaki 40. Haya, 40 unakuja kutoa 64, itakubali? Itakataa, itaenda kwenye negative, si ndio? Kwa sababu ya kwenda kwenye negative unaandika tu sifuri, yaani hata uwazi mara mbili unaandika sifuri, unarudi pale kwenye 40, unatoa inayofuata 32. Ukitoa 32 inakubali. Ah, 32 imekubali. Kwa hapa naweka moja. Imebaki ngapi? 8. 8 kutoa 16 haiwezekani kwa sababu inabaki negative. Kwa hapa ni sifuri. Haya, inafuata 8. 8 toa 8. Nikitoa 8 hapa inabaki, oh my lord, I wonder. Nikitoa 8 inabaki sifuri. Kwa hiyo itaishia hapa. Kwa hiyo ile 8 ndio imekubali ya mwisho, moja hapa. Hizi nyingine zinazofuata zinabidi ziwe sifuri kwa sababu imeishia sifuri. Kwa hiyo nitakuwa naandika sifuri sifuri sifuri. Nitakuwa nimeconvert tayari kwenda kwenye binary. Sasa angalia, nakuja hapa kwenye calculator yetu vizuri tu, naingia kwenye programming, naandika 168. Si hapa. Si zimefanana? Angalia ile blue mwishoni. Na angalia na hiyo 168 hapo. So unaona zimefanana eh?
Ndio.
Hello? Yeah, okay.
Ndiyo, uhakika.
Sasa ehe. Sasa kwa sababu hizo ni vizuri sana usitumie sana calculator, tumia hichi kibox hiki. Ukishazoea utakuwa unaangalia tu, lakini hakikisha hizi power of 2 unajua sio tu mpaka 7 hadi 2 power 8, yani uweze kuendelea 2 power 8, 2 power 8. Oho, nishajaza hapa. Oho, fungua nyingine hapo kwanza. 2 power 8 hii inakupa 256. Ndo biti 8 zile inatupa zote hii. Ndio maana block namba ukija class C inaishaga 256 kwa sababu zote sifuri ni 8. Zile 8 zote ni sifuri sifuri. Aya, 2 power 9 inaenda 512. 2 power 10 inaenda 1024. 2 power 11, na sababu ya kuandika hivi, 2 power 11 inaenda 2048. 2 power 12 inaenda ngapi? Inaenda 4096.
96.
Yeah, so unaweza ukaendelea na kuendelea. Na sababu ya kuandika hivi ndugu zangu. Basi sawa, turudi kwenye subnetting. Hata hapa ilikuwa subnet by the way, hichi hapa. Yaani hivi vyote ilikuwa ni kutuweka sawa kwenye subnetting. So tunakuja sasa, tulisema tunarudi kwenye yale maswali yetu. Tulisema valid, tunaanza 1 valid, ukiambiwa utafute valid host, I mean valid host. Tulisema ni 2 raise, hiyo ni raise pa n minus 2, si ndio? Hiyo ya kwanza tumemaliza hivyo. Yaani ukishaelewa ile conversion, hichi ndio kinafuata. Ya pili tulisema valid subnet. Sasa valid subnet sawa sawa na number of subnet. Valid subnet, kuna namna mbili ya kupata valid subnet. Sawa eh? Valid subnet, so amna namna mbili ni Naomba mtumie, itakuwa rahisi. Sawa sawa na, au tunaita valid subnet au tunaita block size. Tunasema ni sawa sawa na 256 toa subnet mask. Nitakuonyesheni hapo inakuwaje. Yaani njia ukiweza kuijua ni very simple. Ila ukiweza kutumia ile ya host utoe huku utoe huku ni wewe tu. Mimi naonaga hii ni very simple. Namba tatu tunasema valid nani, number of subnet. Kuna tofauti ya valid subnet na number of subnet. Number of subnet inakuwa ni sawa sawa na 2 raise to, naomba nitumie hii x, imeisha hivyo. Haya, broadcast address ambayo nimekiandika leo, broadcast address hii inakuwa ni sawa sawa na a number before the next subnet. That means is equal to next subnet minus 1. Sawa eh? Kitu cha tano ambacho nataka kukifanya ni kutafuta valid range of host is the number between network or subnet network ID to and a broadcast address, network address, broadcast address. Sasa saa sita broadcast address, network ID, network address or subnet. Sawa eh? No. Valid first valid host. Hii ni sasa na kuchukua network address or subnet plus 1, unajumlisha moja. Sawa eh? Namba saba tunaangalia hivi tunavyoongezea, tukivikamilisha tumemaliza subnet. Namba saba tunaongezea last usable address. Hii ni sasa na kuchukua broadcast address utoe moja, kwa sababu broadcast haitumiki, network au subnet haitumiki. So tunatoa, tunajumlisha kupata first valid host ambayo tutamwassign kwenye host, lakini last usable ambayo inatumika ya mwisho tunachukua ile broadcast tunatoa moja. Hapa ukikamilisha subnet imekutoka hivyo. Kwa hiyo cha kwanza uweze kufanya conversion, cha pili uelewe hii scenario hizi cha kufanya, alafu cha tatu kuna kitu kinaitwa variable length subnet mask, subnet VLSM, variable length subnet mask. Sasa hii inatokeaje? When you have an equal subnet mask, an equal subnet mean we have maybe more than one department, each with its own number of host. Nataka nikupe mfano ili unielewe. Nimeiweka hii variable subnet mask kwa sababu ukijua subnetting hata hii variable ndo unatakiwa kuifanyia kazi. Yani without this one no subnetting. Niseme tu hivyo kwa sababu subnet kuna fixed kwamba kila host anakuwa na the same. Lakini sasa mara nyingi kwenye organization kunakuwa ni tofauti. Let me open another. Hii paint leo itachoka. Leo ni concept only. Unakuwa na router hapa. Sawa eh? Hii ni router yako. I mean router. This is a router. Hii router imeconnectiwa kwenye device eh? Kuna department A, department B, department C, department D. Hii department A ina host 10.
Department B ya HR ina host watano, alafu department C ya ma finance, walivyo wengi na ukaguzi wao, ina host 50, alafu department D ya kina ICT huku wakina sisi na kufanya troubleshooting tuna host let's say 70 mfano. Sasa hawa tayari ni the same, ni the same, ni the same. Ukaambiwa plan the network, unapewa single IP address au haujapewa, ukaambiwa plan the network. Hiyo ndo concept ya variable length subnet mask, yani hazijafanana, tofauti na kwamba huyu angekuwa wanahitaji 10 10 10 10, ingekuwa rahisi kwamba tuna design mara moja inaisha, lakini hapa ziko tofauti na ndo vitu ambavyo tunakutana navyo. Mara chache sana ukakuta ziko fixed, unakuta organization wako tofauti tofauti. Hata wakitaka kuongeza wanakuambia labda for the next 2 years they will add more employee for maybe 30 employees. Kwa mfano akwambia 30 employees, maana yake wewe total unaotakiwa kudesign ni chukua hii 10 jumlisha ile 30 itakupa 40. Kwa hiyo ni total ya 40. Sasa basi ukipewa hii variable length subnet mask una design vipi kutengeneza subnetting? Utakachotakiwa kukifanya, utafanya hivi: when you deal with VLCM, arrange the highest to lowest. Kwa una arrange highest to lowest. Sasa hapa number of host, highest to lowest. Kwa hiyo ninazi arrange zote hizi. Kwa mfano hapa kubwa ni 70, inafuata 50, 15. Kwa hiyo inafuata, kwa hiyo ningezi arrange hivi 70, 50, 15, 10, alafu 5. Hiyo ndo stage ya kwanza. Cha pili unatakiwa kujua kwamba hizi ni number of host. Kwa hiyo kama ni subnetting kichwani tulivyo waza tunasema kuna hii ni valid host, number of host. So valid host, number of host. Valid host ni huku chini, valid range of host ni hii hapa. Hizi hapa. Hizi ndo zina calculate valid host. Hapa juu it was a typing error, ni number of host. Sasa hapa tayari host ni nao. Host ni nao. Kwa hiyo ni 70, 10, 5, 50. Sasa kilichobakia manake mimi natakiwa sasa kutengeneza subnets. Kwa hiyo subnet sina. Kwa hiyo kama ni nini, ili jibu mimi ninalo tayari. Ila hapa sina. Number of subnet sina. Broadcast sizijui. Valid range sizijui. Sasa nafanyeje? Okay, inakuwa tu hivi. Unajiuliza. Cha pili unachotakiwa kufanya, find the total. To know, find the total of the address to know which block of IP, which class of IP will be useful. Yaani usije ukaweka class C. Class C tunajua total yake ni 256, si ndio? Remember class C ni total yake ni 256. Nimeipataje? Njoo hapa hivi. Mfano wa class C 192.168.1.0/24, si ndio? Maana yake hizi 24 ni network part ambako tunajua subnet yake inakuwa hivi 255.255.255.0. Sasa ile 0 naomba niandike zote 1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa huku tumeshaongea, kwa hiyo tunaelewa sasa hivi. Kosi 8 kila octet hata kwenye subnet ina represent 8 bits. Kwa hiyo za mwisho nimeziandika hivyo zote. Hii block hapa class C haitaka ije ibadilike. Haitaka kuja kubadilika kwa sababu ni ya hii nani subnet hapa. Lakini sasa hivi nataka kujua je, number of host wako wangapi? Nachukua hizi zeros. Number of hosts siku hizo tunazipata kwenye zeros hizi hapa. Kwa hiyo nachukua ni bit na zihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo number of host kwa class C hapa nategemea ningekuja kusema hapa ni 2. Ngoja niandike hivi. 2 oh oh. 2 Raise to 8 sasa minus 2 ambayo itapata ni 256. Maana nilikuwa nazungumza madude huku sasa. Ukatoa 2 ambako unapata ngapi? 254. Kwa valid host ninazoweza kuzipata hapa ni 254 peke yake. Kwa hiyo sasa lazima nijumlishe hizi za kwangu hapa. Je, zina range kwenye hii 254? Kama hazi range natakiwa kutumia class B, nisitumie class C. Kwa hiyo nikijumlisha hapa actually zitafika, hazina shida. 70 jumlisha 50 unapata 120. Si ndio hivyo? 120 kujumlisha 10 ni 130. 130 kujumlisha 5 ni 135. So they are enough. Lakini assume hapa pangekuwa nahitaji user 270. Hii class C haiamki. Yaani tu tayari hata ile block la kwanza la host lina 270. Kwa hiyo huwezi ukatumia class C kwenye kuplan. Tutakuwa na waajabu. Hizo IP utazitoa wapi? Class C tu yenyewe inaishia 254. Hapo tayari una 270. So your mind must thinking I have to use class another private IP. Kumbuka hizi ni private tunatumia. Another private ambayo ni class B au class A. Sawa? Kwa hiyo cha kwanza una cha pili unazijumlisha. Turudi hapo. So total ya hapo juu, total ya pale juu of the given hosts is, kwa tunapata 135. So to use class C it is enough as class C produce utajua huko huko produce 254 hosts usable valid hosts. Kwa unaweza ukapata kumbe, kulingana na kwamba tumeona jinsi gani sasa tunaweza tukapata hizo valid hosts. Remember this, you can see now the implication of kwa nini tulikuwa tunahitaji kujua power of 2. Kwa nini inabidi tujue hizi binary conversion. So ukishazijua huku kwingine huku kunakuwa very easy. Any question mpaka hapo?
Niko na marudia hapo kwenye hiyo 24 ya mwisho hapo.
Stina? Come again, madam.
Kwenye IP address kuna hiyo ungefungua hapa 24.
Ndio. Ah, okay.
Slash 24.
Okay. 192.168.1.0/24. 24 hiyo slash ni side annotation. Tunaitaga side annotation. Ni presentation ya subnet mask kwenye side annotation. So what you need to do, tunaiconvertigi kwanza kwenye kawaida. Hii slash 24 maana yake inamaanisha biti 24 ni moja moja. Ukiona slash 16 maana yake biti 16 ni moja moja moja. Sasa zikishakuwa hivyo zinakuwa upande wa network. So host. Network part represented by ones, ones, ones. Naandika hapo. Alafu host part represented by zeros. When the network part ikiwa imekuwa mfano 24, hiyo ni default mask ya class C. Ukitaka kuiconvert maana yake unafikiria ni hivi, biti 24 za mwanzo. Ngoja nifanye hivi tena, naomba nifanye nitumie muda mrefu kuelezea hichi hapa tuelewane. Biti 24 za mwanzo. Let's say let's do this. Naomba tufanye hivi. Maana yake ningetakiwa kuziconvert kwenye moja moja kabla sijazipeleka kwenye binary. Lakini sasa kwa uelewa inakuwa hivi. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Alafu hizi nyingine zinakuwa 1 2 3 4 5 6 7 8. Hiyo ndo maana hiyo slash 24. So kwa kuepuka mlolongo mwingi wa kufanya hii, ukiconvert, iache hapo hapo. Hii ukiconvert na itokea sasa kwenye binary kurudi, unaona ni 255. Ndio maana unaonaga tunaandika hapa chini tu peke yetu kwamba 255, kwa sababu kwenye moja zote nane zinakuwa ni 255 na hiyo nyingine itakuwa 255 255.0. Madam, umenielewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa ile 255 ndio imetokeaga hapo kwamba unatakiwa kufikiria kwamba zile 24 ni biti, yani nikizihesabu hizi zote hapa, hizi zinanipa 24. Kwa Ukiikiwa 16 maana yake hizo moja moja ukizihesabu zinakupa 16. Ukiwekewa 28 kama utafanya subnet zikaiba hapa, kwa sababu subnet tuna divide a network into multiple network but by borrow bits from host part. Hii inakuwaga ni host part, ina present host part ambazo ziko 8. Maana ukichukua 2 power 8 unapata host ngapi? 256 toa 2 unapata 254. So hii 28 inatuonyesha hii ni network part. Hichi kipande hakitakaa kibadilike. Yaani ukishaona 28, hichi kipande cha octet ya kwanza, ya pili na ya tatu hakitabadilika. Unless ukute hapa 23. Hichi kipande hapa, hichi kipande peke yake hiki ndio kitabadilika. Kwa sababu zitakuwa 0000 mpaka hapa zitakuwa 1. Kwa hiyo kwa sababu hapa pana sifuri itasababisha kwamba part moja ya hapa ibadilike. Tutaona baadaye. Nimejibu swali la 24 imetokeaje?
Ndio.
Mwingine mwenye swali? Asante madam.
Hapo mimi bado pananichanganya hapo engineer.
Ndio, karibu.
Dorcas kauliza swali zuri. Ikiwa /24 na ikiwa /16.
Ikiwa mfano /16 let's say, si ndio?
Ndio.
Je, niongeze hapa. Let's say /16 172.160.0.0/16, si ndio? Maana yake inamaanisha hivi 16, kumbukeni hii ni mgawanyo wa 8. Kwanza kila zinagawanyika kwa 8, zinagawanyika kwa 8. Ukichukua 24 gawa kwa 8 ni 3. 16 gawa kwa 8 ni 2, si ni kweli?
Ndio.
Ehe. Sasa inavyogawanyika maana yake ni kwamba octet ya kwanza na ya pili zote zina moja moja. Kwa hiyo kwenye 16 nategemea niwe na 1 2 3 4 5 6 7 8. Inatimiza octet ya kwanza. Namalizia 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Inamalizia octet nyingine. Zile octet mbili zilizobaki zinakuwa na 0 0. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. So nikitaka kuirudisha sasa kwenye decimal, conversion yoyote ya moja moja ni 25. Yaani hichi kikiwa 2552, ikiwa 1 1 1 1, hii ni 25. Ikiwa 1 1 1, hii ni 25. Hizi zinabaki 0 0. Kwa ndo maana tunakuwa na ile default mask ya 255.255.0.0. Umeelewana hapo kaka? Mpaka hapo kwanza.
Ya, hapo. Na sasa ikiwa let's say ikiwa ni 13.
Haya, 13 sasa ndo tunaenda huko kwenye subnet yenyewe. Sasa naomba tusikilizane. Tatu tusikilizane makini. Ikiwa 13 kwa class A tutaita subnet. Lakini ikiwa 13 kwa class B, that is not a subnet. Nimewachanganya. Okay, niongee hivi. Ikiwa 13 kwa ikiwa 13, ikiwa 16 kwa class B, hiyo tunajua ni default mask, si ni kweli?
Ndio.
Nikaweka 18 maana yake nimeifanyia class B subnetting, nimeiba upande wa host, nimeongezea upande wa network, ndio maana ikaenda 18, si kweli?
Ya, ndio.
Lakini kwenye B pale pale nikaweka 14, imeshatoka kwenye default, imepungua, imerudi nyuma zaidi, si ni kweli?
Ya, ndio.
Kile kitendo cha kurudi kinaitwa supernet, sio subnet, supernetting. Supernet hatuigusi, naomba tuiache hapo hapo. Supernetting maana yake unapunguza host part. I mean network part. Subnetting maana yake tunapunguza host part, tuna borrow IP from, tuna borrow bits from host part. Lakini ikija supernetting tuna borrow bit from network part. Una lower, eh? Kwa mfano hapa tunajua ni /24, /24. Hii tunajua ni /24. Lakini tukisema tufanye supernetting maana yake tunapunguza inakuwa /20. Ila kiuhalisia class B, class C inatakiwa kuwa na kuanzia 24 kuendelea mbele. Kwa hiyo ukipunguza unalazimisha kuingia kwenye supernet na inaruhusiwa kabisa. Tena ukiwa unafanya routing na access list kwenye organization unakuta unataka kublock range kubwa, unafanya tu supernetting, una block bonge moja la range. Baadaye tupate muda wa kupitia huko, lakini kwa sasa tu concentrate kwenye subnetting. Tumeelewana hapo kwenye maelezo eh? Maelezo ya supernet msiyaweke kichwani kabisa, yasiwachanganye.
Hiyo concept ya kuborrow unaweza ukaielezea kidogo hapo, samahani.
Ya kuborrow IP ya nani? Ya nani?
Borrow kwamba una borrow bit, kuna kitu umekiongea hapo kwamba kuna muda unabidi uborrow bits
ili uongeze subnetting, si ndio?
Eh, yeah.
Ya, ndio tunaenda kwenye mazoezi hapa. Hiyo unafanya practically. Nataka tu kwanza ule ufahamu wa hizo 24 zinamaanisha nini, 16 nadhani sasa hivi ziko clear.
Ya, hiyo kwa upande wangu ipo clear, labda kwa wengine.
Ya, nakabisha maswali. Yaani tusivuke hapa kama hujaelewa.
Ipo sawa.
Eh? Uko sawa?
Hapo kidogo hapo imeeleweka.
Jambo nzuri kama mmeeleweka. Kwa kweli kama hujaelewa hapa naomba useme. Subnet inaanza kuwa ngumu hapa ujue. So tunaborrow vipi sasa au tunafanyeje? Nitafanya huu mfano, mimi naamini kwamba huu mfano nikiufanya nitajibu vitu vingi sana hapa. Vingi sana. Tutafanya na mfano mwingine. Nimeandaa maswali hapa. Haya hapa. Nimeandaa maswali hapa, tutayafanya na tukiyafanya tutaona result. Tutafanya yote by the way. Alafu nitaonyesha sehemu ambako mnaweza pia mkaenda mkawa mna practice practice.
Sawa.
Okay. Vizuri kwa practice kwa sababu ukiangalia unaweza ukashangaa umekutana na variable length subnet, ukaambiwa kuna department ya ICT na user 50, ufanye subnetting. Hawa watu hawatabiriki ba. Lakini hata kuacha kufanya tu mtihani unaweza ukawa umeshapata kazi kwa neema za Mungu na mimi mtapata. Ukishapata ukaenda kwenye organization ukakuta kuna kufanya hiyo redesign of network, so you have to act as a one. Unawashauri, unakuwa baba ushauri na mama ushauri. Haya, tuendelee. Hii hapa sasa utakachotakiwa kukifanya, umeshapata jumla. Hapa tunachagua block lolote. So our selected IPv4 class is class C with private, ndio hivyo, private IP. Tutatumia ile block letu la kawaida tu, wala tusitumie 24. Hapa tunatumia 24. Oh my lord. Hapa tunatumia 24. Naomba tuwe makini na mteke a clear look. Hapa ni 24. Cha kwanza ninaposema borrow, kwanza kwa nini nimetumia class C? Narudi kwenye definition hapa. Find the total number of address, tumeshatafuta tukaona ni 155. Sasa niwakumbushe tu kwamba kuna kitu nimekifungua hapa, naona kila nikibonyeza kinapanda na mimi. Haya. Niwakumbushe tu kwamba class A default mask. Class A inatumia /8. Maana yake nikitaka kupata host nachukua ni 2 raise to 24, zile zilizobaki zote 24 minus 2. Kwa nini 24 minus 2? Kama kwenye host, kwenye network zimetoka 8, maana yake ni ile octet ya kwanza peke yake. Si ziko octet tatu? Mfano 10.0.0.0. Si ziko octet tatu? Maana yake ili hapa peke yake ndo limebanwa. Haya mengine yote yako free kwa ajili ya host. Sasa kupata number of host tunachukua ni zile bit. Kumbuka n number of bits host zile 00. Tunachukua kwa maana hapa ilikuwa ni 255.0.0.0. Tunachukua hizi sifuri za kwanza ziko 4, 8, za pili zinafika 8, za tatu zinafika 8. Kwa hiyo tunazijumlisha tunapata 24. Kwa total number of host ni 2 power 24 minus 2, which zitakuwa ni nyingi mno. Tukija kwenye calculator power 2 scientific ni 2 raise to 24. Umeona hizi namba? Hii ni hawa wote ni host. Host wote minus 2 ile broadcast na network. Kwa hiyo unagundua nikisema nitumie class A/8 nitakuwa na host wasiopungua milioni ngapi? 16, si ndio? Si milioni 16 hiyo?
Yeah.
Sasa mimi nikuulize wewe kama network admin, kweli unatumia /8, yani yenye block hili, manake unused IP bad, yani zitatumika, ukija ukijumlisha hizi almost zitatumika tu ngapi sijui, zitatumika tu 138.
Kwa hiyo almost 16,000 nyingine, 700,000 na pesa huko ziko free, unusable, yani ni bad planning. So umeona eh? Class C, class B yenyewe inakuwa ni slash 16 default mask. Kwa hiyo tunajua labda ni 172.16.0.0 ambako hapo itakuwa ni 255.255.0.0. Hizi mbili hazijigusi. Kwa hiyo zimebaki mbili. Ila kwanza ni 8, la pili ni 8, 16. Kwa hiyo host hapa ni sawa sana 2 raised to 16 minus what? Minus 2. Hata yenyewe atakuwa na nyingi. Mwenyewe atakuwa na nyingi sana. Haya. 2 raised to 16 minus 2. Bado mwenyewe ana nyingi, 65,000. Eh? Tukitumia hapa bado 60,000 na tunazo. Umeona? Kwa hiyo ni host bado ni nyingi. Tukaja class what? Class C. Class C inakuwa class 24 ambapo sample yake ndio 192 labda 68.0.0. Hapa itakuwa ni 255.255.255.0. Ukishaona 255 maana yake ile block na hili halitaka libadilike. Itabaki hivyo hivyo. So hapa sasa itakuja kutupa ni host sawa sawa na 2 raise to. Sasa hapa si nimebaki moja tu ambako ni 8. 8 toa 2. Ndio ile tunayoipata sasa ya karibu sana. Na 2 raise to 8 afu toa 2. Unapata 254. Very good one. Ndio maana unakuta organization nyingi unakuta class C. Kwa nini? Kwa sababu unakuta user ni wachache. Ukikuta class B maana user ni wengi. So kwa mfano ningekuwa hapa na 2 270, singeweza kutumia tena hii hapa, ningekuja hapa. Si mmenielewa sasa hivi? Yaani hivi ile total ya hapa nikiijumlisha ikishazidi number of hosts zilizoko present kwenye default mask, siwezi kutumia tena lile class.
Ndio.
Kwa mfano ikiwa 270 tayari imeshazidi 254 ya class C. Kwa hiyo siwezi tena kudesign kwa kutumia IP moja, kwa sababu nikijumlisha hapa itakuwa ni 320, 335, kitu ambacho hapa hazimeet. Kwa hiyo natakiwa kwenda class linalofuata. Kwa hiyo ningetumia class B. Unaelewana? Ningetumia class B.
Engineer, samahani kidogo hapo.
Ndio.
Kwenye class A hapo nimeona kwenye A nimeweka 24. Alafu ambayo hiyo ndo kama subnet, si ndio? Number of subnet.
Na sio number of subnet.
Okay. Okay. Fine. Fine.
Ndio. Ndio. Aha, okay. Aha, okay, sawa. Na yeah. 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 Sawa.